Chini ya uongozi wa Ustadhi Gaddafi Khalifa Amiri Adni. Ama somo langu litahusu nguzo za Uislamu. Enyi waja wa Allah, tutambueni kuwa kila kitu kina utaratibu na mipaka yake. Hivyo Uislamu umewekewa utaratibu sahihi ambao kila mwenye kujinasibisha ni Muislamu anatakiwa kufuata kwa hali na mali pale inapohitajika mali. Basi mwenye uwezo anashurutishwa kufanya tena. Twapaswa chuma chumo la halali. Naombeni nikufahamisheni nguzo au misingi ya Uislamu. Arkanul Islam khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Al-awwal, nguzo ya kwanza, shahadatun an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Naombeni nikufahamisheni kila chenye kuzaliwa kinazaliwa hali ya kuwa ni Kiislamu. Sasa ima wazazi ndo akibadili, ndio maana mtoto akizaliwa asilimishwi, kwani tayari ni Muislamu moja kwa moja. Athani, nguzo ya pili, ikamu swala, kusimamisha swala, yani sharti zote za swala kama tahara, stara, kuchunga wakati na kuelekea kibla. Athalith, nguzo ya tatu, itau zaka, kutoa zaka. Sio kila mtu anatakiwa kutoa. Hapa kuna makundi kama nane, wakiwemo mayatima, wajane, wenye madeni, hadi wenye kuitumikia. Hawa wanatakiwa kupewa na zaka. Zaka halali, mali, utakasa na nafsi ya mtoaji na mpokeaji. Alabio, nguzo ya nne, saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndipo utaona kote duniani ufunga. Umekuja mwezi huu ili kuwafanya Waislamu wafikie daraja la uchamungu. Alkhamis, nguzo ya tano na ya mwisho, hijjul baiti lilmustati, na kwenda kuhiji katika nyumba tukufu iliyoko Maka kwa mwenye uwezo na aende. Enyi waja wa Allah, Uislamu unyenyekevu mbele ya Allah, na tumewekewa utaratibu, hivyo tuufuate ili tupate kufaulu. Tukafundishwe mwimbo huu juu ya nguzo za Uislamu. Twaisifu dini yetu yenye zake nguzo tano. Ya kwanza shahada mbili, ya pili ni swala tano, ya tatu kutoa zaka, ya nne ni Ramadhani, ya tano kuhiji Maka. Hapo tano zimetimia. Wabillahi tawfiq.